CCM oye! Ni wajibu wetu kumtii kiongozi wetu, au sio jamani? Hata Biblia imezungumza kila mamlaka imetoka kwa nani? Mungu. Na tunatakiwa kutii mamlaka iliyopo. Kwa hiyo kumtii Rais Samia ni kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu. Hata katika Qur'ani tumeelezwa, enyi mlioamini, mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake na wale wenye mamlaka juu yenu. Haya ni maagizo ya vitabu vya dini. Kwa hiyo kumtii rais wetu na kumuunga mkono ni jambo la sawasawa na ni jambo lililoelekezwa na viongozi wa dini. Na mtu yoyote asiyetii mamlaka, imeelezwa katika Biblia, wale wenye mamlaka wamekabidhiwa upanga. Nyie mnasoma Biblia? Mimi ni Muislamu lakini kidogo wakati fulani fulani nachungulia huku na kule. Wamepewa upanga kusimamia haki. Sawa sawa? Na anayeshindwa kutii mamlaka atakabiliana na mkono wa utawala. Haya ni mambo yaliandikwa huko zamani kwenye vitabu vya dini. Sasa ndio maana hata wale wapinzani wale, rais amewaambia njoo tuongee, chukua ruzuku, mikutano haya fanya na nini. Sasa alivyoona wanataka kuota mikia, akawaambia sheria ziko pale pale za nchi. Ukinyanyua mkia juu utakatwa na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyinyi mnaosoma Biblia kasomeni. Kila mmoja na atii mamlaka, au sio? Sasa wewe ukitaka usipotii mamlaka utakabiliana na matatizo tu, kwa sababu sheria zipo. Ule upanga ni sheria, atakayeiba jela, akibaka jela, sio anafanya nini jela. Ndio sheria, ndio upanga wenyewe huo, au sio jamani? Ni kiongozi mwenye upendo sana, na ni kiongozi mkweli, na ni kiongozi mcha Mungu. Anamuogopa Mungu na amemtanguliza Mungu kwenye kazi zake, ndio maana anapata baraka. Wewe unadhani mchezo bana? Mareli ujenge mareli, mameli ziwa Victoria, huku bwawa la Mwalimu Nyerere, huku daraja la Kigongo Busisi, maji ya ziwa Victoria yameshafika mpaka Igunga na Tabora. Kila anachogusa Mungu anambariki kinakwenda. Kila anachogusa Mungu anambariki kinakwenda. Wewe unafikiri angekuwa ni mtu anafanya fanya dhuluma kama hao watani zetu wanaozungumza, nadhani angepata hiyo baraka? Wezi. Ni mtu wa haki kutoka kwenye nafsi yake, ni mtu mkweli na ana mapenzi na hii nchi. Hao CHADEMA tu wanapiga kelele miaka yote tangu wamepata vyama vingi mpaka leo ofisi tu kujenga walishindwa. Wanafanya masiara wewe, na wanapata ruzuku, kila wakipata wanaanza kugombana, hii yangu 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 yangu. CCM oye!
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.